Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, walillahil hamd. Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamd.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Ni furaha juu ya furaha, na kwa nini tusiwe na furaha katika siku hii ya leo, na ikiwa tuko katika uwanja wa kihistoria kulifanya jambo la kihistoria, na jambo lenyewe si lingine ni kuweka jiwe la msingi, jiwe la msingi ambalo litakuwa ni sababu ya kujenga ukuta katika eneo hili la Makadara, ukuta ambao pia utakuwa ni sababu ya kuzuia machafu ya nje yasiingie ndani, na pia ukuta huo utakuwa ni ukuta ambao utatufanya sisi tuweze kuboresha mambo mazuri ya kihistoria ndani ya uwanja kama huu. Sheikh Yusuf.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Kwa kweli hakuna mtu ambaye hatofurahi kuona kile chake kimeanza kuthibitika kuwa ni chake, na uwanja huu ni wa Waislamu, na alhamdulillah leo kwamba watu wamekusanyika hapa kwa ajili ya kuweka jiwe la msingi. Tuna imani kuwa sehemu kama hii kutafanyika mengi kwa maslahi ya watu wa Mombasa, na kusema kwamba uwanja huu ni wa Waislamu hatumaanishi kwamba watakaofaidika ni Waislamu peke yake, bali watakaofaidika ni wakazi wa Mombasa wote. Na zaidi na zaidi nasema sisi walengwa hapa zaidi ni mustakbal. Sisi tunazungumzia vijana ambao watakuja baadaye, maana uhusiano wa kuwekwa jiwe la msingi, kisha tazameni nyuma, muona shekhe, wamekuja vijana wengi na tumeanzisha jambo hili la kupiga penalty. Na sasa mtu aweza kuuliza, yani kuna uhusiano gani baina ya kuweka jiwe la msingi na kuitwa hao vijana? Lengo kubwa hapa ni kutaka kuwafahamisha vijana kwamba walengwa ni nyinyi. Huu uwanja watakaofaidi kwanza ni nyinyi vijana. Kwa hivyo ni watu wakae imara, kama ni hizi CBO, kama ni vyama vya hapa, kama ni wazee wa hapa, kuwalinda vijana wetu na kujaribu kutumia maeneo haya kwa ajili ya kuwaweza kuwapata na kuweza kuwaongoza na kuweza kuwafanyia tarbia na kuwalea, kwa sababu hawa ndio watakaokuwa wanaume wa kesho. Ndio tukaona isiwe tu ni masala ya kuja wakubwa na wazee peke yake, bali tuwalete vijana wafurahi, wapige mpira, wao wenyewe wahisi kwamba tumehusishwa pia sisi katika jambo hili la kuwekwa jiwe la msingi, wahisi kwamba huu uwanja ni wao na wao ndio walengwa zaidi. Kwa hivyo bwana Abu Shuraim kina Q with Youth na vyama vingine, bwana, tutumie huu uwanja katika kuwapata vijana wetu. Ni kweli ulimwengu tunaoishi leo si rahisi kuweza kuwapata vijana wote msikitini, lakini tukianza nao uwanjani tutamaliza nao msikitini. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri.
Amin. Jazakallah khair. Sheikh Hamid.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi kwa majina ni Hamid Salim Baghoz na ni treasurer wa Makadara Sports Ground hii. Kwa niaba ya chairman wangu ambaye ameshughulika kule na shughuli zile zingine, pia tuwashukuru nyote ambao mlijaliwa kufika hapa na kutupa mkono na kushirikisha katika mambo ya kutengeneza uwanja. Uwanja kama alivyosema Sheikh wangu Sheikh Yusuf, lengo makubwa ni watoto wetu wa kizazi kijacho, kwa sababu siku nyingi umeachwa na sisi tuanza leo jiwe la msingi, lakini kuna mambo mengi yatafuata baada ya hapo. Kwa hayo machache na mchango wenu bado twasubiri kwa njia yote, kwa material, kwa kipesa. Na mimi kama treasurer kuna namba yetu ya paybill pia tumeweka pale na namba za nini za pesa, inshallah tutatangazia katika hii audio yake nani Sheikh Shuraim. Shukran sana.
Mlioko mbali, mlioko nje, ikiwa muongojea Tufuate ule msemo wa kilio hulia mwenye na mtumbali akalia. Tayari tushaanza kulia katika siku hii ya leo. Jiwe la msingi tunaliweka kwa kutumia pesa zetu wenyewe. Inshallah tuongojea na michango yenu kutoka nchi za nje, kutoka nchi mbalimbali inshallah. Jazakumullah khair. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.